وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya ambazo nimezisoma ni kuanzia aya 59 ndani ya surati Namli, aya ambayo Allah tabaraka wa taala ameifungua na fi'li amrin almuwajjah ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ila ummatihi jami'an biqawlihi qulil hamdulillahi, sema ya Muhammadi kwamba sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, wa salamun ala ibadihi alladhina safa, na amani ziwe juu ya waja wake ambao wamewateua, ai minan nabiyyin. Aya hii ni kana kwamba ni ishara Allah tabaraka wa taala anampa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na yeye atayapata na kukutana na yale ambayo walikutana nao mitume wenziwe. Ukumbuke kabla ya aya hii kuna visa karibia vya mitume watano tumevipita. Tulizungumzia nani kwanza? Nabii Suleimani na babake Daud. Alafu tukazungumzia nani? Saleh na watu wake. Tukamzungumzia na nani? Luti. Mwisho wa hawa wote ilikuwa ni wanani? Ni wa wale watesi wao au mitume hawa ndio waliofaulu kupata msaada wa Allah? Ni manabii wa Allah ndio waliofaulu katika magomvi yao ya kupigania kalimatu tauhidi kuenea katika jamii. Kwa hiyo mwisho wa yote Allah aliwashindisha wale manabii wake katika vita vyao pamoja na wale waliokuwa wakipinga dawa zao. Kana kwamba Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammadi, baada ya yote hayo Allah kuwapa ushindi manabii, basi ni sifa zake yeye Allah tabaraka wa taala kusifiwa katika hayo, kwa sababu hawakuwa na uwezo hawa ukilinganisha na makundi waliokuwa wakipambana nayo. Walikuwa wakipambana na makundi yaliyokuwa na nguvu ya kijaha, ya kiutawala na ya kimali, lakini Allah tabaraka wa taala mitume wake pamoja na unyonge waliokuwa nao walishinda kwenye mapambano yale. Na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mshukuru pia Mola wako, kwa sababu mwisho pia utakuwa ni wako. Kana kwamba kuna ishara hiyo. Ndio anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ndugu zako manabii walishinda pamoja na unyonge wao, pamoja na nguvu ya waliokuwa wakipambana nao, lakini walishinda, ni wazi na wewe pamoja na unyonge wako hapa Maka utawashinda wale waliokuwa na nguvu. Sifa njema zote zinamstahiki Allah, atakushindisha katika hilo. Qulil hamdulillah, sema sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, na amani ziwe juu ya wale waja wake ambao kwamba amewateua Allah tabaraka wa taala.
ambao ni manabii na mitume wake. Ay qul ya Muhammad alhamdulillahi ala ifdalihi wa in'amihi wa salamun ala ibadihi almursalin alladhina istafahum lirisalatihi wa ikhtarahum litablighi da'watihi, na ambao aliwateua kwa ajili ya kuifikisha kwa walimwengu da'wa yake Allah tabaraka wa taala. Allahu khairun amma yushrikun. Je, Allah tabaraka wa taala ni bora zaidi ama vile ambavyo wanamshirikisha navyo? Alhamzatu lilistifham, na imevutwa hapa hamzatul istifhami kwa sababu kuna hamzatul wasli mbele yake. Tumeelewana eh? Kuna hamza mbili zimekutana hapa, hamzatul istifham alafu mbele kuna hamzatul wasli ambayo ni katika lafdhul jalala Allahu. Kwa sababu hiyo ndio ikatamkwa hamza moja ambayo ni mamduda, kuonyesha kwamba kuna hamza mbili hapo, hamzatul istifham na hamzatul wasli. Ni kawaida hiyo inavyokuja hamzatul istifham au hamzatul qat'i mbele yake kukawa na hamzatul wasli, lazima hamzatul wasli iingizwe kwenye hamza hiyo, ni hamza moja. Kwa hiyo zimekuja mara nyingi katika Qur'ani, tumeelewana? Imekuja katika Qur'ani sana, lakini ndiyo kaida katika lugha ya Kiarabu kwamba hamza zinapokutana hivi basi inafanyiwa idghamu katika hamza nyingine inakuwa ni moja. Asili yake ni a alafu Allahu, a ya istifhamu alafu Allahu, kwa sababu kuna hamza tu alwasli. Tumeelewana eh? Kuna hamza tu alwasli, wallahu a'lam. Allahu khairun amma yushrikun. Na hapo kwenye amma napo pana idghamu pia baina ya nini? Ya am alafu kuna ma almausulia ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanyia tadhmir hii mausul kwa vitu ambavyo havina akili, kwa sababu almausula ilma lilaqil wa imma lighairi alaqil. Tumeelewana eh? Kama man ni ism mausul, lakini kwa nani? Kwa wale wenye akili kama wanadamu. Ma ni mausula lakini lighairi alaqil. Allah tabaraka wa taala kana kwamba anavishitumu vile ambavyo wanamshirikisha navyo Allah tabaraka wa taala katika viumbe, kwamba si lolote si chochote ukilinganisha na Allah tabaraka wa taala. Allah yeye ni alim, Allah yeye ni qadir, Allah yeye ni rauf, yana kila sifa njema kuliko vile ambavyo wanamshirikisha navyo Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana akaleta kwa ismul mausulu li ghairi al-aqil. Allahu khairun amma ay am ma, kuna am alafu kuna ma, kuna mimu mbili hapo zimekutana. Ya kwanza ni sakin, ya pili ni mutaharrik. Fa udkhimatil ula fi thaniya fa asbahti miman wahidatan mushaddada. Tumeelewana? Je, Allah tabaraka wa taala ni bora zaidi au vile ambavyo wanamshirikisha navyo Allah? Jawabu ni kwamba Allah tabaraka wa taala ni bora zaidi. Baadhi ya mufassirina wanasema istifahamu hapa lilinkari almutadhammin bimaana nafi. Tumeelewana eh? Kwamba vile wanavyomshirikisha navyo Allah sio bora kumshinda Allah. Allah yeye ni bora kuliko vile ambavyo wanavyomshirikisha navyo Allah tabaraka wa taala. Ala kulli hal, amman khalaqa as-samawati wal arda, je, au vile ambavyo au yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, wa anzala lakum minas samai ma'an, na akawateremshieni kutoka mbinguni maji, fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja, akawaotesheni mabustani yenye mandhari mazuri.
Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, hamkuwa nyinyi ni wenye kuotesha miti yake. A ilahum ma Allah, hapana mola mwingine pamoja na Allah tabaraka wa taala waliowafanya hayo. Bal hum qaumun ya'dilun, bali wao ni watu ambao wanapotoka. Amman khalaqa as-samawati wal ard, au yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala lakum minas samai ma'an, akawateremshieni kutoka katika mbingu maji. Fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja, na tukawaoteshieni kupitia maji hayo mabustani yenye mandhari mazuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, na mkuwa nyinyi ni wenye kuotesha miti yake. Hapa katika ilmu iltifat ukiangalia ameleta kwa ifrad aliposema amman khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum minas samai maa, ameleta kwa ifrad khalaqa. Katika kuumba mbingu Allah amejizungumzia yeye mwenyewe peke yake, au yule ambaye ameumba mbingu na ardhi na akateremsha, pia ametumia kwa ifradi, wa anzala lakum minas samai ma'an, na akateremsha kutoka mbinguni, akawateremshieni kutoka mbinguni maji. Fa ambatna bihi, iltafata min alghaiba ila takallum, ameacha kuzungumzia ifradi ya ghaibu, anaenda kwenye kujizungumzia kwa wingi. Baadhi ya mufasirina wanasema uumbaji wa mbingu, uumbaji wa ardhi, uumbaji wa uteremshaji wa mvua kutoka mawinguni, hakuna nguvu za kibinadamu zinazotumika katika mambo hayo. Ni Allah peke yake ndiye ambaye ameumba mbingu. Hata katika aya zile ambazo anawaulizia washirikina, wa idha sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah, ni Allah ndio aliumba mbingu na ardhi. Pamoja na kwamba inakuja wakati mwingine akasema khalakna, tumeumba mbingu na ardhi, lakini hapa Allah alitaka kutuonyesha, na hii ndio utaona ijazi al-Qur'an. Allah tabaraka wa taala amepwekeka katika kuumba mbingu na ardhi na kuteremsha mvua, lakini kuna juhudi za kibinadamu katika kumeesha mimea katika ardhi. Mwanadamu ndio anakwenda lima ardhi, akatia mbolea, akamwagilia maji, akapalilia na akavuna. Kana kwamba Allah tabaraka wa taala anatambua pia juhudi za kibinadamu katika uzalishaji katika ardhi. Ndiyo maana akaacha kwenye ifradi ya khalaqa, akusema faambatu au faambata bihi hadaika, akasema faambatna, kana kwamba amekusanya na juhudi za kibinadamu katika ukulima, kwamba mwanadamu afanye juhudi, asitegemee tu kwamba Allah pia amuoteshee mazao, amvunie, amletee nyumbani. Atakiwa na yeye afanye sa'i katika kujitafutia riziki katika mashamba. Faambatna bihi hadaiqa dhata bahja, tukawaoteshea au tukaotesha kupitia maji hayo mabustani ambayo yana mandhari mazuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuotesha miti yake. Hamkuwa nyinyi ni wenye kuotesha miti yake. A ilahum ma Allah, je, yu pamoja na Allah mola mwingine aliofanya hayo? Allah anauliza kwa istifhamu al-inkari bimaana nafi, la ilaha ma Allahi alladhi qama ma Allahi fi dhalik. Maana yake hakuna mola mwingine aliyo pamoja na Allah ambaye amefanya hayo. Ameumba mbingu pamoja na Allah, ameumba ardhi, ameteremsha mvua. A ilahu ma Allah, hakuna mola mwingine. Imekuja kwa nakra ambayo imetanguliwa na istifham yufidu al-umumi kadhalika. An-nakratu fi siyaqi al-istifham kadhalika yufidu at-ta'mim, bimaana hakuna mola mwingine pamoja na Allah ambaye Alisimama naye katika kuyafanya hayo, bali ni Allah peke yake ndiyo aliosimamia haya katika kumneemesha mwanadamu ili maisha yake ya kidunia yawe yanaendana na malengo ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Kwa hiyo istifahamu hapo ni istifahamu al-inkari bimaana nafi. Bal hum qaumun ya'dilun, bali hao ni watu ambao wamepotoka. Ya'dil inakuja kwa maana nyingi. Tumeelewana? Inakuja kwa maana ya kupotoka, inakuja kwa maana ya kufanya uadilifu, inakuja kwa maana ya kushirikisha. Hizo zote zinakuja, inategemea imetaadi na herufi gani katika hurufu al-jar. Kwa hiyo hapa iliyokusudiwa ni kupotoka kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki kuendana na yale mitume waliokuja nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah kama anawakumbusha wanadamu ambao hawataki kufungamana na mafundisho ya mitume, je, yuko Mola ambaye mnamwabudu nyinyi ambaye amefanya haya pamoja na Allah ya kuwaletea neema, ya kuwaumbia ardhi, mbingu, maji na mimea? Yupo? Hayo masanamu yenu ambayo mwashikamana nayo kuabudu, je, yamefanya hayo? Allah tabaraka wa taala alikuwa akiwauliza walimwengu kwa lengo la kuambia kwamba hakuna hao waliofanya hivyo. Tumeelewana? Amman ja'ala al-ardha qararan, au ni nani aliyoifanya ardhi kuwa ni sehemu tulivu? Waja'ala khilalaha anharan, na akaweka katikati yake milima, akaweka katikati yake mito. Imekuja kwa nakra pia liifadati tafkhim wa ta'dhim wa takthir, ay waja'ala khilalaha anharan kathiratan, akaweka katikati ya hiyo ardhi mito mingi ya sampuli mbalimbali. Waja'ala laha rawasiya, na akaweka katika ardhi milima madhubuti. Waja'ala baina albahraini hajiza, na akaweka Allah kati ya bahari mbili kizuizi. Ni nani mwenye kuyafanya hayo yote? Tumeelewana eh? Amman ja'ala al-ardha qararan, au ni nani yule ambaye ameifanya ardhi ni sehemu tulivu? Mwanadamu aweza akasimama, aweza akalala kwenye ardhi, aweza akatembea, ardhi iko tulivu tu. Ni nani aliyoyafanya hayo? Allah anauliza. Waja'ala khilalaha anhara, na akaweka ndani ya ardhi hiyo mito ya aina mbalimbali. Waja'ala laha rawasiya, na akaweka katika ardhi hiyo milima madhubuti. Waja'ala baina albahraini hajizan, na ni nani aliweka kati ya bahari mbili kwamba kuna kizuizi? Maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Aya hizi wakati zinateremka miaka 1400 iliyopita, watu waliona kama ni simulizi za kuchangamsha watu tu. Ilikuwa dunia kipindi hicho haijaingia kwenye teknolojia na uvumbuzi ambao wamevumbua sasa walimwengu. Lakini maswahaba waliamini kumwamini mtume na kuiamini Qur'ani kwa sababu ni maneno ya nani? Ya Allah. Waman asdaqu minallahi haditha, ni nani mbora zaidi wa mazungumzo, mkweli zaidi wa mazungumzo kumshinda Allah? Hakuna. Lakini leo, miaka ya leo iliyokuja kinyume kabisa, watu wamekuja gundua haya. Na si hayo tuliyazungumza mengi, mpaka vipando hivi tulizungumzia kuna siku kwamba Allah tabaraka wa taala anasema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah amewaumbia watu kipindi hicho usafiri kupitia farasi, kupitia punda, nyumbu. Tumeelewana eh? Hivi aliviumba kwa ajili ya watu kusafiria na mapambo. Mwisho akasema wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataendelea kuwaumbieni vipando vile ambavyo hamvijui. Kipindi hicho inateremka aya hii, kipando chenye thamani ilikuwa ni farasi na ngamia, ndio watu wanaosafiria.
Lakini Allah analeta kwa fi'li mudhari alladhi yadullu ala tajaddudi wal istimrar, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataendelea kuumba vipando ambavyo hamvijui. Kina Abubakar ni kweli hawakujua baskeli, kina Abubakar kweli hawakujua pikipiki, kina Abubakar ni kweli hawakujua gari, hawakujua treni, hawakujua meli, hawakujua ndege. Leo sisi tuyashuhudia yale yale Qur'ani iliyozungumza kipindi hicho, ambayo wenyewe wanasema ilikuwa ni zama za kiza, ambayo maneno haya washirikina walimkosoa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba huyu naye vitu gani hivyo ambavyo vitaumbwa, sisi tumeshajua vipando vyetu ni hivi, lakini leo tunashuhudia ulimwengu ulivyo. Na anasema kwamba huenda huko mbeleni vikajatokea vipando zaidi ya hivi tunavyoviona vya ajabu leo, madege haya, matreni haya, kwa sababu fiili bado yafanya kazi, fiili mudhari, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na hivyo hivyo wanasayansi walivyofanya utafiti kwenye bahari wamekwenda kugundua haya. Tena utafiti wao ukaenda mbali zaidi kwamba viumbe vilivyokuwa kwenye bahari hii ya maji chumvi haviwezi kuishi kwenye maji tamu, japokuwa maji yako jirani hayo kwa hayo, kwa sababu oksijeni ya huku haiendani na kiumbe cha huku na ya huku haiendani na kiumbe cha huku. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anauliza, wajaala baina albahraini hajiza, ni nani huyo Mola alioweka kati ya bahari mbili kizuizi, haya ya huku yasichanganyike huku na ya huku yasiende huku, viumbe vya huku visiishi huku na vya huku visiishi huku? Ni nani huyo? A ilahu ma Allah. Allah anauliza tena kwa kukataa au anafahamisha kwamba hakuna Mola pamoja na Allah tabaraka wa taala ambaye ameyafanya hayo isipokuwa Allah peke yake. Allah katika neema alizowaneemesha walimwengu ni kufanya bahari zake hizi kuwa ni za chumvi na za maji tamu. Na katika utafiti wa wanasayansi wanasema maji ya chumvi, bahari ya chumvi ndio nyingi kuliko ya maji tamu katika ulimwengu. Na hii ni hikma ya Allah tabaraka wa taala. Baadhi wanasema kwamba maji tamu, bahari za maji ya tamu yanahifadhiwa hata chini ya ardhi, ambapo kunapatikana chemchemu. Mtu aweza akachimba kisima akatoa maji. Na maji ya chumvi, wengine wanasema hata yale madini yanatokana na maji hayo chini ya ardhi. Kuna madini kule baharini kama petroli, kuna gesi, kuna mambo mengine. Haya yote sababu ya maji ya chumvi ambayo Allah ameyahifadhi chini ya ardhi kwa hekima zake, kwa lengo la kunufaisha mwanadamu. Lakini Allah tabaraka wa taala maji ya chumvi haya pia ameyaweka ghaliban katika bahari za chumvi, kwa sababu bahari zile hazitoi maji. Wanasema Allah amezitia chumvi ili zisitoe, zisivundishe vitu, visiharibike vitu kwake, mizoga. Lau bahari zile zingekuwa maji ya tamu na majidude yanokufa mule na madudedude, basi kungekuwa ulimwengu haukaliki, kwa sababu bahari ni kubwa sana. Yani theluthi mbili ya ulimwengu ni maji. Theluthi mbili ya ulimwengu ni maji, na theluthi moja ndiyo nchi kavu. Maana yake maji ni mengi kwenye ulimwengu, kwenye uso wa ardhi kuliko nchi kavu, na tumezungukwa na maji, ulimwengu ungekuwa haukaliki. Lakini Allah akatia chumvi ili kuzuia zile harufu. Na ghalib ya maziwa ya maji tamu, basi maji yake yanatembea. Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansib fa inna ladhidha alaishi minan nasab fal asad laula firaqul ghaba maftarasa. Tumeelewana eh? Anasema safiri utapata badali ya yale ambayo unayatafuta. Pata shida kwa sababu maisha mazuri yanakuja kwa mtu kusumbuka kwanza. Simba anawinda kwa sababu anaacha msitu mnene, anakuja kwenye wanapotembea wanyama wadogo ndio wanaenda. Na maji pia, lau yangekuwa si kutembea basi yasingekuwa mazuri ya kunywa, maana yangekuwa yanatoa harufu. Kwa hiyo yale maji ya kwenye maziwa mnayoona matamu kama Victoria, sijui ukiangalia Tanganyika kwa Tanzania, Nyasa, yale ukiyafuatilia kuna mkondo unatoa unayatembeza. Na ziwa Victoria ndiyo chanzo kikuu cha mto gani? Mto Naili. Kwa hiyo hayawezi yale pamoja na udogo wake ziwa lile kuwa maji yake au vitu vyake vitatoa harufu, kwa sababu yale maji yanatembea, yanaingia kutoka kwenye sehemu mbalimbali, yanatembea. Allah anauliza, ni nani aliyofanya hayo yote? Yupo ambaye amefanya hayo yote? Jawabu kwamba hakuna aliyofanya hayo yote isipokuwa Allah yule yule ambaye wanadamu wanamshirikisha usiku na mchana, wanamuasi usiku na mchana. Wanadamu tumepituka mipaka na wala hatuogopi.
Ustadh akisema ilahu ma'allah ni hamza ya kwanza ndio istifham.
Naam. Istifhamu litankiri lilinkari bimaana nafi, bimaana la ilaha ma'a Allahi alladhi qama bifi'li hadha, hakuna mola yoyote mwingine aliyoshirikiana na Allah katika kuyafanya hayo isipokuwa ni yeye tu Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo hapa Sheikh Hassan, kwa Qurani al-bahru ni maji mengi.
Naam. Al-bahr. Naam. Al-bahri imekuja kwa maarifa, zinakusudiwa zile bahari mbili. Al-bahri ni maji mengi, sio hivi vijiziwa vidogo dogo hivi.
Yaani maana yangu ni kwamba al-bahru sio haya maji chumvi peke yake, yanaweza wakayabadili yakawa ni bahari.
Asante. Ziwa Victoria pia ni bahari. Ziwa Victoria pia ni bahari.
Kwa hiyo ustadhi, hapo hiyo imekuwa ni ismani kwa sababu ya hiyo alif na lam au
Naam.
Mudhafu ilayhi. Hii hapa Sheikh Hassan hajizan.
imedhifishwa wapi? Ngoja kidogo. Ilipodhifishwa ni wapi hapo? Wajaala baina albahraini hajiza. Sasa ukisema imedhifishwa baina albahraini, kati, basi hapa nimekuelewa
Sheikh Hassan, hii hajizan nakira, kwa nakira hii inakuwa yani kama vile akusudia Allah kusema kizuizi fulani ambacho hakijulikani.
Naam. Nakira hapa liifadati tafkhim wa ta'dhim.
Nakira hii
Tumeelewana eh? Hajizan kabiran adhima. Tumeelewana? Ameweka kizuizi kikubwa ambayo yale maji hayawezi kupenya hata tone kuingia huko, maana kwa ukubwa wake na umadhubuti wake.
kwa nakira maana yake ni taadhim.
Tafkhim, ta'dhim, wa ta'dhim.
ustadhi.
Naam.
Ustadhi,
Kama vile Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'ani. Dakika.
hapo aliposema wajaala khilalaha nahara wajaala laha rawasiya wajaala baina albahraini hajiz, kwamba hizi bahari mbili ambazo zinakuwa na kizuizi.
Naam.
Sasa hiki kizuizi hiki hapa katikati yake hapa, yani nakusudia kwamba umesema kwamba maji haya maji chumvi haya yanafanya kitu kisioze. Kwa hiyo labda ilete kwenye logic ya kawaida ya maisha ya binadamu. Mbona kwenye friji twaweka nyama haiozi na mule kunakuwa kuna vitu gani labda?
Kwenye friji ni kitu chengine hicho, ni elimu ya kibinadamu hiyo nayo iliyosoma ikaelewa kwamba ukigandisha kwa barafu kitu kinakaa muda mrefu. Ni elimu hiyo, na elimu yote imechukuliwa kwenye vitabu kama hivi, sijui umeelewa. Ni elimu ya kibinadamu ambayo Allah tabaraka wa taala amewajalia wanadamu. Tuweke maswali yetu mwisho inshallah, ili tuende sambamba. Tumeelewana eh? Tumeashiria aya ngapi?
Aya ya 61.
Naam. A ilahu ma'allahi, je, yupo pamoja na Allah Mola mwingine aliyofanya hayo? Jawabu kwamba hayupo. Bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi wao hawajui ukubwa wa Allah na taratibu za Allah alizozifanya kwa walimwengu. Allah tabaraka wa taala amempa mwanadamu neema kubwa kubwa. Qul atakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin.
Vipi mnamkufuru yule ambaye ameumba ardhi katika siku mbili, alafu mnamfanyia yeye kuwa na washirika? Amewaumbieni ardhi hii kwa lengo mtulizane na amewekewa kila kitu, lakini mwamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hamuoni kwamba mwamkosea Allah tabaraka wa taala? Ndiyo maana auliza ailahu ma Allah, kwa istifhamu linkari, kwamba hayupo mola mwingine pamoja na Allah aliyoyafanya hayo.
Kwa sababu ardhi imeumbwa katika siku mbili. Yote yote
Naam, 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 ni kubwa sana
kubwa eh. Wewe ndogo.
kwa Allah. Kwa Allah hakuna kubwa,
Eh?
kwa Allah hakuna kubwa. Naam, naam,
Atuache kwanza tumalize darasa huo ndio tuulize maswali, atutatiza.
asante, asante, asante. Amma yujibu almutarra idha da'ahu, au ni nani mwenye kuwajibu au mwenye kumjibu aliona shida, idha da'ahu, pale anapomuomba, wayakshifu sua, na akaondosha matatizo na dhiki. Ni nani huyu? Wayaj'alukum khulafa al-ardi, na ni nani aliowafanyeni nyinyi au anawafanya nyinyi kuwa ni makhalifa wa ardhi, wasimamizi wa ardhi? Ni nani huyu? Ameleta kwa fi'il mudhari wayaj'alukum, na ameleta kwa fi'il mudhari yujibu almutarra, kuonyesha istimrar wa tajaddud, kwamba yuko kwenye sha'ni ya Allah tabaraka wa taala, kila siku yeye anafanya hivyo, kila yaumin huwa fi sha'ani. Kwa hiyo hakufanya huko mwanzo kama alivyofanya kwenye uumbaji wa nini, wa ardhi na mingineyo. Angalia katika kuumba ardhi ametumia fi'il madhi, amman khalaqa samawati wal ardh, maana ni tendo ambalo limeshatokea, haliendelei tena kuumbwa. Tumeelewana eh? Lakini katika kujibu matatizo ya mwenye matatizo Allah anatumia fi'il mudhari amman yujibu, kuonyesha Allah tabaraka wa taala siku zote yuko kwenye kazi hiyo. Hakusema amman ajaba almuttar kwa fi'il madhi, hakusema hivyo. Amesema kwa fi'il mudhari kuonyesha kwamba milango ya Allah iko wazi wakati wote. Yule ambaye ana shida, ana matatizo, basi mlango wa Allah uko wazi, kama alivyosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li, maana milango yake iko wazi. Na hii aya hii pia inaashiria hivyo hivyo kwamba milango ya Allah siku zote haifungwi. Mwenye tatizo anaweza kumlilia Allah na akajibiwa. Amma yujibu almutarra, au ni nani ambaye anamjibu mwenye shida idha daahu, anapomuomba, wayakshifu sua, na mwenye kuondosha matatizo, wayaj'alukum khulafa al-ardh, na ni nani anawafanya nyinyi kuwa ni wasimamizi wa ardhi? Ni nani? Jawabu kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Kama ni Allah basi a ilahu ma Allah, je, yupo mola mwingine pamoja na Allah anayofanya hayo? Jawabu kwamba hakuna mola mwingine pamoja na Allah anayofanya hayo, tukiifasiri katika istifhamu al-inkari kwamba hayupo mola mwingine pamoja na Allah anayofanya hayo. Qalilan ma tadhakkarun, lakini ni machache ambayo wanayakumbuka, ni machache hao yale ambayo wanayakumbuka.
Afwan.
Naam,
Hii al-mutarru ni al-mufrad muhalla bi al wa yufidu al-umum.
naam, naam.
Sasa kwa maana ni mutaru yoyote.
Muhtar, naam, naam.
Sasa katika hadithi, katika sunna tuseme yule kwamba mashrabuhu haramu wa mat'amuhu haramu anna yustajaba lahu.
Asante.
Sasa mutaru ikiwa hii ni al-mufrad muhalla bi al yufidu al-umum, ni yoyote yule.
Naam.
Sasa yule aliyetolewa kwenye sunna ni yupi?
Asante. Kwanza almutarru hii inatokana na fiili iftarra kwa te, babu liftial, ambayo yadullu ala almubalagha fi dharar. Muttar si kila mtu anaingia kwenye iftirar. Mfano, mtu labda yuko kwenye nyumba anayoishi, lakini anapigana aongeze nyumba ile, nyumba chake kidogo kile, bado akimsaidia, yani hajatulizana, huyu sio muttar. Sio, umeelewa? Huyo si muttar. Kwa sababu tayari anasema ameshika, huyu sio muttar. Tuelewana?
Kwa hiyo inakusudiwa hapo ni yule
Mtu apata mshahara 10,000 kwa mwezi, lakini apigana apate 100,000, huyu sio muttar kwa sababu tayari ameshika. Muttar ni yule kama inavyozungumzwa katika baadhi ya aya, Allah tabaraka wa taala asema hurrimat alaykum almaitatu waddamu wa lahmul khinzir faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Muttar pale kwamba ana njaa na asipokula hatofika huko anakokwenda. Kwa hiyo ndo anatakiwa ale vile vya haramu, kwa sababu hana chochote, lakini ana maandazi mkononi. Tumeelewana eh? Ana maandazi lakini huku ameona nyama ya haramu, ah bwana, haya maandazi bwana, mimi hata kwa sababu ni msafiri niende huku. Yule sio muttar. Kwa hiyo hata muttar katika hapa ni yule ambaye yani amefikia ukomo, hana njia. Wallahi ukimwomba Allah kwa haki atakupa, lakini kama unacho kidogo Allah aweza asikupe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajua hiki kidogo ninachompa ndio kina kheri kwake yeye, nikimpa kikubwa huyu aweza tukamkosa kwenye msimamo. Sijui umeelewa eh? Ndio maana imekuja kwa babu liiftial almuttar, ambayo hii taa asili yake ni te. Tumelewana katika babu liiftial.
Kwa hiyo ukisema almuttaru imefanywa, umesema hapo kwa hiyo ina maana tuseme kama imedhighamishwa yani kwenye udghimati ta bi
La ubdilat ta'u ta'an
ubidila uta wa
Hii mubarak.
lil mubalagha
hiyo idghamu hiyo ubidila uta wa, kwa hiyo inakuwa ni
ta'an muttar
ubidila uta wa
ta'an. Naam.
Hapo mafhumu Sheikh Hassan.
Naam. Asante. Idhan sio kila mmoja ni muttar. Tumeelewana? Saa nyingine waweza ukawa wamlilia Allah tabaraka wa taala akakupa maombi yako. Wataka mtoto, Allah akakupa mtoto. Kuna mwingine akataka mtoto asipewe mtoto. Lakini inawezekana umepewa lakini hujui umepewa kitu badala chengine chenye ubora zaidi ya wewe. Wewe ungepewa mtoto yule angekuwa ni kama yule aliyozungumzwa kwenye surati Kahfi, wakana abawahu mu'minain. Tumeelewana? Ikawa anawaingiza baba zake na wazazi wake kwenye nini. Kwa hiyo Mungu anakunyima mtoto saa nyingine, au Mungu amwomba mali akakunyima mali kwa sababu akikupa mali uwezo usionekane msikitini tena kuswali.
wala kwenye darasa.
Ama muttar ni yule ambaye huna hata kula. Tumeelewana? Au una maradhi, huna wa kukusaidia yoyote, kila unavyofanya huna njia. Allah atakufanyia sahali tu katika ile ukimwomba kwa dhati. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Ni mara chache kwa yale wanaoyakumbuka, wanayakumbuka kwa mara chache. Ai ma aqalla tadhakkurihim wa itibarihim bidhalika.
Qawli qalilan wake ni
Naam.
qalilan.
Ay yadhkuruna dhalika marratan au qalilan, yadhkuruna dhalika qalilan.
Kwani mafhumu mutlaq.
Naam, naam. Asante.
Twende
Amma yahdikum fi dhulumatil barri, au ni nani ambaye anawaongoeni na kuwaongozeni katika viza vya nchi kavu, wal bahri, na baharini. Ni nani ambaye anawaongozeni huko?
kwa hiyo ni jamu ni viza dhulumat.
Dhulumatul barri wal bahri,
Kwani kuna mufradi wake utakuwaje?
dhulmatun.
Dhulma, dhulumat
Naam, naam. Na baharini kuna viza vingi, hasa baharini. Tumeelewana? Kuna kiza cha usiku, na unapokuwa baharini kuna kiza cha mawimbi yale pia yanaleta kiza. Tumeelewana?
na mawingu ya juu
Na mawingu ya juu. Kwa hiyo dhulumatun fauka
fauka dhulumat.
dhulumati. Tumeelewana? Ndio maana imekuja kwa wingi. Ala kulli hal, lakini pia siyaki inaonyesha hivyo hivyo, kwa sababu bari ni sehemu yake na bahari ni sehemu yake. Kwa Kwa hiyo sio kiza kimoja tena. Tunaona lazima iwe kuna wingi na utofauti. Au ni nani basi anaoongoza katika viza vya nchi kavu na baharini mnaposafiri? Ni nani huyo? Tumeelewana eh? Na twajua kwamba Allah tabaraka wa taala amezungumzia safari hizi za kibinadamu. Yaani Qur'ani haikuacha kitu. Kabla ya uvumbuzi wa sayansi, tumeelewana, wasafiri zamani walikuwa wakisafiri kupitia nyota, iwe ni baharini au nchi kavu. Na hasa katika nchi hizi za majangwani kama nchi za Kiarabu ambazo waweza ukafika kwenye jangwa katikati kama unavyoona baharini, uoni mji, uoni mji, uoni mji. Kwa hiyo huwezi kujua wapi unaenda wala wapi unatoka. Lakini wasafiri walikuwa wanausafiri, wanajua kwamba nyota ile tukiifuata itatufikisha mji fulani. Yaani hizi nyota Allah tabaraka wa taala kama anavyosema kwenye Qur'ani,
Wasamai
kwanza imekuwa ni rajma lishayatin. Allah ameiweka kuwapiga wale mashaitani ambao yasarikuna sam.
shaitani.
Lakini vile vile Allah anasema wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Tumeelewana eh? Pia kupitia nyota wasafiri wanafika safari zao vizuri. Kwa hiyo msafiri baharini akitaka kwenda Pemba usiku, kuna kiza, hakuna mwezi wala haoni nyumba, basi alikuwa anafuata nyota ile. Nafikiri mpaka sasa hivi wanafanya hivyo. Na angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, zile nyota zilizoziweka baharini kule kuna milima kama unavyoona nchi kavu au zaidi ya huku nchi kavu. Baharini kuna milima mikubwa sana ambayo ndio tunaita nini? Miamba ile. Lakini unapofuata nyota ile, basi ugongi mwamba, ugongi mwamba, utaenda salama mpaka utafika. Na ukiwa si nahodha hodari wa kusoma nyota zile, ukapetuka kidogo, basi waweza chombo mkakivunja na nyinyi mkaghariki katika maji.
Ustadhi,
Wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Naam.
ile nyota ambayo mara nyingi huwa ukiiona basi kibla kiko huku, jina lake inaitwaje ile? Maana kuna nyota nasikia ukiiona hiyo wenyewe ndio wanaoitumia.
Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Lakini nyota zina tafsiri nyingi kwa wale ambao wanajua kuzisoma nyota hizi zilivyo. Zimewekwa mapambo ya kidunia, zimewekwa kama rajma lishayatin, lakini zimewekwa pia ni alama za kuwaongoa wasafiri wanapokuwa nchi kavu na wanapokuwa baharini.
Hiyo sasa inabidi ukaikite vizuri. Inayo jina lake hiyo.
Amma yahdikum fi dhulumati albarri walbahri, ni nani basi au ni nani yule ambaye anawaongozeni nyinyi katika kiza cha nchi kavu na baharini mnapokuwa wasafiri? Waman yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi, na ni nani basi yule ambaye anawapelekeeni pepo hali ya kuwa ni bishara njema, ni habari ya furaha, baina yaday rahmatihi, mbele ya Mola wenu mwingi wa rehma, au mbele ya rehma zake Allah tabaraka wa taala. Arriyah, katika Qur'ani kuna arriyah na kuna arrih. Msijua tofauti yake eh?
Hmm?
Arriyah na rih kwenye Qur'ani. Nani atatuletea aya inazungumzia rih?
Hmm?
Rihun
Wala arsalna rihan farau atiya wala in arsalna rihan farau musfarra.
Faraahu musfarra, rihan imekuja rihan. Naam, birihin sarsarin atiya.
Birihin sarsarin ati.
Nyingine
Hizo hizo mbili.
ziko nyingi. Kwa hiyo tofauti yake katika Qur'ani baina riyah, riyah ni jamu ya nini?
Tarehe.
Ya rih, na rih ni mufrad. Kila riyah kwa wingi kwenye Qur'ani inajulisha rahmatullah, upepo ambao unaleta rehma. Tumeelewana? Unaleta mvua yenye manufaa, unaleta nini. Na kila rihi unaiona kwa mufrad kwenye Qur'ani inaelezea adhabu. Tumeelewana eh?
Ariyah inaleta
Inaleta Rehma za Allah, yani upepo wa kuleta mvua njema, kuleta habari njema za kwamba mvua zitanyesha.
Kwa hiyo ile ya kusema birihin sarsar ile ni
Ni adhabu ile, upepo wa adhabu ule, rih sarsarin atia, ni adhabu ile ya upepo mkali ambao uliwaangamiza. Tumeelewana eh? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi upepo unapovuma anasema Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Ewe Allah, jalia upepo huu uwe ni wa rehma na wala usiujalie upepo huu kuwa nini? Ni adhabu. Ya kwanza amesema kwa jamu, Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Tumeelewana eh? Kwa hiyo na hapa pia imekuja kwa jamu, waman yursilu riyaha, ni nani yule ambaye anawapelekeeni pepo, bushran baina yadai rahmatihi, hali ya kuwa ni bishara iliyopo katika rehma zake Allah tabaraka wa taala. A ilahu ma Allah, hakuna mola mwingine pamoja na Allah aliyofanya hayo. Taala Allahu amma yushrikun, ametukuka ametakasika Allah tabaraka wa taala kuepukana na vile wanavyomshirikisha navyo Allah tabaraka wa taala. Haya yote Allah tabaraka wa taala yamtanu ala bani insan. Tumeelewana eh? Anajifakharisha katika neema ambazo mwanadamu amefanyiwa na Allah. Maana yake kana kwamba Allah anatueleza kwamba kabla ya kutuumba sisi wanadamu alituandalia mazingira ya kujaishi ulimwenguni, tukikuta kila kitu ni muhayya, kila kitu kiko okay. Yani mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho katika kuumbwa, baada ya kuwa kila kitu kimekamilika, kwa sababu Allah alitaka kuja kuwa mwanadamu ndiyo msimamizi wa dunia. Wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Mwanadamu kaja kuta kila kitu kiko okay. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, yeye ndio aliyowaumbieni kila kitu katika dunia kwa ajili yenu. Ameumba kila kitu Allah kwa ajili ya mwanadamu. Maana yake kuku, jongoo, nyoka, punda na vingine vyote hivi vyote vimeumbwa kwa kumtumikia mwanadamu, uwe wajua uwe hujui. Tumeelewana? Wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah amewaumbieni vyote vilivyomo kwenye ardhi kuwatumikieni nyinyi, iwe manufaa yake mwayajua au hamyajui wanadamu, lakini Allah ameviumba kwa ajili ya mwanadamu. Lengo mwanadamu apate utulivu, afanye zile kazi alizoambiwa na Allah azifanye akiwa hapa duniani. Lakini tumeacha yale yote, tumeingia kwenye kazi zetu na kuacha kazi tulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Amma yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, au ni nani ambaye anaanzisha umbo au anaanzisha kuumba, thumma yu'iduhu, kisha akarejesha kuumba tena? Ni nani huyo? Maana nao pia walikuwa wakikataa kwamba mwanadamu baada ya kufa na kuzikwa hatofufuliwa tena. Afaayina bil khalqi al-awwal, Allah anasema hatujachoka sisi wala hatukuchoshwa sisi na uumbaji wa mwanzo. Haukutuchosha sisi uumbaji wa mwanzo, pamoja kwamba mwanzo ni mgumu kuliko kumalizia. Tumeelewana eh? Mwanzo siku zote ni mgumu, kubuni jambo ni gumu kuliko kulirejesha jambo katika umbile lake baada ya kuchakachika. Lakini Allah anasema hatukuchoshwa sisi na uumbaji wa mwanzo. Tumemuumba mwanadamu, tumeumba viumbe vyote min ghairi mithali sabiqi, bila ya kuwa na kopi sehemu na kupesti. Hatukufanya hivyo. Tumebuni kwamba mwanadamu atakuwa hivi, punda atakuwa hivi, na tukaumba. Hatukuchoshwa na hilo. Kama niliweza kuumba hivyo mwanzo, Bila ya kuigizia sehemu yoyote, kurejesha ni rahisi zaidi. Kwa hiyo Allah anauliza, au ni nani yule ambaye anaanzisha kuumba, thumma yuiduhu, kisha anarejesha. Waman yarzuqukum minas samai wal ardi, na ni nani ambaye anawaruzukuni nyinyi katika mbingu au kutoka katika mbingu na katika ardhi. Zote hizi zinakuja kwa fi'li mudhari kuonyesha kwamba kazi hii ya riziki ya Allah tabaraka wa taala bado inaendelea mpaka kiamu saa. Allah anaruzuku wanadamu mpaka kiamu saa, na ndiyo maana amezungumzia kwa fi'li mudhari. Lakini ala kulli hal, ni riziki gani inayotoka katika mbingu? Wale ambao wanathibitisha majazi kwenye Qur'ani wanasema hapa kuna majazi mursal. Tumeelewana eh? Riziki gani inayotoka kwenye mbingu? Shabbaha Allahu nuzul al-matari bimadha? Bimusabbibi riziki.
Kile kinachoota.
Tumeelewana eh? Maji yale yanayotoka mbinguni yanapokuja ardhini inasababisha mimea kuota. Mimea itakapoota katika ardhi inakuwa ndio nini? Inakuwa ni riziki kwa mwanadamu, chakula.
Wajhu mushabbaha hapo itakuwa ni kuna mushabbaha na wajhu mushabbaha. Mushabbaha itakuwa ni ile matar.
Matar
Wajhu mushabbaha ni hichi kinachoota.
kinachoota
Basi mimi naomba ruhusa.
umeruhusiwa. Ala kulli hal, wanasema kwamba maji yanayoteremka kutoka mbinguni yale yanakuwa ni nini? Ni sababu ya kupatikana mimea katika ardhi. Ndiyo maana Allah anasema waman yarzuqukum minas samai wal ardi, hakuna riziki inayotoka mbinguni zaidi ya mvua Allah tabaraka wa taala aliyoteremsha. Wal ardi, na akawatoleeni katika ardhi riziki. Hakuna riziki inayotoka kwenye ardhi zaidi ya ile mimea ambayo inaoteshwa na mvua inayotoka mbinguni. Kana kwamba hivi vyote Allah ameviumba kwa lengo lile lile, wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, vyote vilivyo katika ardhi ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. A ilahu ma Allah, je, yupo Mola mwingine pamoja na Allah tabaraka wa taala aliyofanya hayo? Jawabu kwamba hayupo ambaye amefanya hayo yote makubwa pamoja na Allah tabaraka wa taala.
Sasa afwan, hebu tuende sasa hizi min as-samai.
Naam. Naam.
Min as-samai ya kwanza kabisa tulipoanza anzala lakum min as-samai, na hii hapa min as-samai wal ardh.
Amma yabda
Sasa hii as-samaa muradu ni as-sahabu au ni as-samai haqiqia?
as-samaa fa kullu ma alaka fa huwa samaa, kila juu yako ni samaa katika lugha ya Kiarabu. Hata hapa kwa lugha ya Kiarabu tunasema as-samaa. Tumeelewa? Kila kilichokuwa juu ni samaa. Lakini mvua haitoki mawinguni. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tunawateremshieni kutoka mawinguni maji ambayo yanabubujika. Mu'sirati, mu'sirati maana yale mawingu baada ya mvua kutengenezwa chini. Mvua inatengenezwa chini kwanza, katika ardhi, katika maziwa, katika bahari. Jua linapopiga pale kwenye bahari au kwenye ziwa, ule mvuke unaopanda ndio unatengeneza mawingu. Yale mawingu yanapokaa kwa muda, Allah tabaraka wa taala analeta pepo zile. Zile pepo ndio zinapopiga yale mawingu, ni kana kwamba yanatengeneza ile mvua, piga mpaka inazalikana mvua kwa uwezo wa Allah. Ndio maana amesema mu'sirati. Mu'sirati maana yake ni kitu kinachokamuliwa. Yale mawingu yanakamuliwa na nini? Na zile pepo zinazopiga. Kwa hiyo mvua haitoki mbinguni, mvua inatoka kwenye mawingu. Na hata ukiwa juu ya ndege kule, kama mko juu ya mawingu hakuna mvua kule, lakini mteremka ardhini mtakuta kuna mvua, kwa sababu mtakuwa mmeiacha chini mvua.
Hata ukiwa mlimani
Kwa maana
Ukiwa mlimani kwa kama mvua inanyesha, maana kule.
aya inasema wasahabi almusakhkhari baina al-ard.
baina samaa ndio.
Sasa hii min sahabi almusakhkhar,
Asante, ni sahabu. Imeitwa samaa kwenye hizi kwa sababu yako juu.
kwa haijafanya kazi yake ya asili.
Haijafanya kazi asili, haijafanya kazi. Kwa sababu aya inaweza ikawa imefanya kazi asili kwa sababu kilugha asamaa, hata hii dari hapa ni asamaa. Chochote kilichokuwa juu ni samaa. Tumeelewana? Kwa hiyo Qur'an imekuja kuchunga salika ya Kiarabu. Tumeelewana? Ala kulli hal, mvua haiko huko. Mvua iko humu kwenye mawingu haya tunayoyaona. Kwa sababu ukiwa juu kama unasafiri, yale mawingu unayangalia chini hivi kama unavyoangalia sasa hivi mawingu juu. Unayaona chini tena unayaona mbali mengine. Tumeelewana? Kule juu unaona ni blue tu ile ya mbingu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaitengeneza hivyo mvua. Inapokuja mapepo yale na kupiga yale mawingu, yanapelekwa huku, yanapelekwa huku, mpaka Allah anayapeleka na kuyasimamisha katika sehemu ambayo anataka kunyesha mvua pale. Inaponyesha sasa mvua inateremka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ni nani yote anayofanya hayo? Ni Allah tabaraka wa taala. Auliza ailahu ma Allah, hakuna mola mwingine pamoja naye Allah ambaye anayafanya hayo. Au yupo pamoja na Allah tabaraka wa taala Mungu mwingine anafanya hayo? Qul hatu burhanakum, basi leteni hoja zenu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wasema wa kweli, kwamba yuko ambaye anawapeleka salama nchi kavu na baharini wanadamu, yupo ambaye anapeleka pepo toa bishara ya mvua, yuko ambaye anaumba, yuko ambaye anajibu mutar, yupo ambaye anaondoa udhia na matatizo. Kama yupo, kul, sema ya Muhammad kuambia, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Lakini ziko wapi hoja hizo za mwanadamu ambaye atakubali kwamba na yeye pia ateremsha mvua? Tuambiwa wako watu ambao wanaleta mvua, wako masharifu ambao wanaleta mvua. Sijui kama mshawahi kuyasikia haya. Wako watu wanaoleta mvua na wako watu wanaozuia mvua.
Kuna zile seli tano za zamani, au kama wana kigomba chao wanachemsha kwenye maji, wanaitakidi kwamba inazuia mvua.
Inazuia mvua.
Seli tano.
Anoleta mvua na kuizuia mvua ni Allah. Mbona tuwapatwa na ukame humu mpaka watu wanakula mang'ombe yanakufa? Kwa nini ilikuwa wasinyesheze mvua huko wakapata pesa? Tumeelewana? Hii miezi ya karibuni ng'ombe, juzi nilienda sehemu za Handeni, naambiwa ng'ombe waliuzwa mpaka 50,000 wakati wa ukame. Kumbe tunao wataalamu wa mvua huku, si wangepata pesa wangeenda kule, maji ng'ombe yameuzwa bei nafuu kule. Kwa hiyo hizi ni itikadi ambazo wanadamu tunaitakidi, lakini mwenye kuleta mvua ni Allah na mwenye kuzuia mvua ni Allah. Naam.
Kwa hiyo kul hatu burhanakum ni kwa yote ya nyuma ndio leteeni.
Yote yote yaleteni hoja na burhani. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, sema Muhammadi, hapana yoyote katika mbingu wala ardhini ambaye anajua ghaibu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Aya hii imewatia ishkalia mu'ribun, watu wa Irabu wamepata ishkalia kubwa katika istithnai illa Allah kwa rafi, kwamba Allah mauqi yake irabu ni hipi, kwa sababu sentensi imekamilika. La ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba, hapana yoyote ajuaye katika mbingu na ardhi na ardhini ghaibu, hakuna yoyote. Kwa sababu hapo man ilipo ni ismu mausul mabniu ala sukuni fi mahali raf'i fa'il ya ya'lam.
Fine.
Tumeelewana? Kwa hiyo Allahu illa Allahu irabu yake ni nini? Kama ni badalul munqati, kwa nini imekuwa ni marfuu isiwe ni mansubu illa Allah? Na ukisema hivyo illa Allah pia ni shirki, maana umemfanya Allah hajui ghaibu.
Mustasna.
Si ilikuwa mansubu mustathna munqati. Kwa nini imekuwa marfu? Kwamba ni badali ya man. Wamezozana sana hapo, wengine wakasema ni badali ya man, wengine wakasema hapana, hiyo imekuja pia kwenye kiraa ya nasbu, lakini ikiwa kwenye rafu ambayo ndio mutawatir kiraa hicho mashuhuri, illa Allahu, kuifanya kwamba ni badali ya man, kwa sababu man ilipo ni marfu na illa Allahu marfu ni badali ya man.
Kwani
Hivi si ilikuwa asili yake nini ilikuwa
Na
fatha kasra dhumma ilikuwa Qur'an haina tashkili.
asante aina
Sasa huyo aliyeweka dhumma si ndio kasababisha mushkil.
Hii Qur'ani ni kweli ilikuwa haina dhumma wala haina kasri wala haina fatha, lakini zaidi haikuwa na nukta pia.
Sawa.
Huwezi kutofautisha bau na tau, huwezi kutofautisha, wala huwezi kutofautisha yau na ba vile vile, huwezi kutofautisha. Yani huwezi kutofautisha, hakuna nukta hata moja. Lakini Waarabu walikuwa wakisoma bila ya kukosea kutokana na salika yao na ilivyo. Tumeelewana? Tulizungumzia katika darasa zilizopita hapa kwamba hata hao kina Kisai, Ali ibn Hamza al-Kisai, ambayo ni mmoja katika Qurai saba wale, yeye ni mwanachuoni mkubwa wa lugha, lakini yeye ilikuwa na wenzake kina Ibn Jinni, kina Qutrubi, kina Farra na kina Khalil ibn Ahmad al-Farahidi na wengineo wengi. Hao wote walikuwa pale Kufa na Basra, wanaondoka wanaenda vijijini kwa wenyewe wale Waarabu kwa. Kwa sababu gani? Kule vijijini ndio ile lugha imehifadhika. Na hawa ninawazungumza hawakuwa Waarabu. Kwanza tujue, tukimzungumzia Farra, Kisa, hawa sio Waarabu asili. Tukimzungumzia Sibawaihi sio Mwarabu asili. Ukimzungumzia Ibn Jinni sio Mwarabu. Mpaka yasemekana mwalimu wao pia Ahmadu al-Farahidi pia hakuwa Mwarabu. Lakini Allah tabaraka wa taala aliwapa malaka ya kuifahamu lugha ya Kiarabu kuwashinda Waarabu wenyewe, mpaka ikawa ni maraji katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaenda vijijini huko kwenda kutana na Waarabu wenyewe. Kuna kisa kile cha shekhe yule niliwaambia kwamba alisoma aya akaikosea, bedui akamkosoa. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima nakala nakala min jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Shekhe alisomaje mwisho? Wallahu kama unakumbuka. Shekhe alisomaje? Wallahu ghafurur rahim. Tuelewana? Bedui alikuwa amekaa pembeni kama vile. Akamwambia shekhe, adhalika kalamullah? Shekhe akamwambia naam, hadha kalamullah. Ma ishkali, ma ishkaliyatuka, una tatizo gani? Amwambia hapana, Allah hawezi kuzungumza hivyo. Hebu irudie shekhe. Shekhe akarudia tena, mwisho akasema wallahu ghafurur rahim. Bedui akasema hapana, sio maneno ya Allah. Allah hawezi kuzungumza hivyo. Watu wakataka kumpiga yule. Wewe kwa nini wamkosoa shekhe na shekhe atoa darasa? Asema hayo sio maneno ya Allah. Shekhe alipotuliza jicho akaona kweli wallahu azizun hakim. Akamwambia ni kweli nimekosea bwana, hapa ni wallahu azizun hakim. Akamwambia hayo sasa ni maneno ya Allah. Sasa watu wakashangaa. Sheikh akamuuliza ahafadhta alqur'ana? Amwambia sikuhifadhi chochote kwenye Qur'an. Umefahamu vipi? Asema nimefahamu tu. Haiwezekani Mungu azungumzie jambo la kumwadhibu mtu alafu azungumzie kwamba ni msamehevu. Sasa ni msamehevu vipi angemwadhibu?
Adhabu ina maana gani?
Adhabu ina maana gani? Si yake ina maana gani ya adhabu? Lakini anaposema wallahu azizun hakim, ameonyesha ule ujabari wake kwamba amemwadhibu kwa sababu ana nguvu na kwa hekima yake amefanya hivyo. Sheikh akasema inna la na'lamu lughata al-arabiyya, kweli sisi hatujui lugha ya Kiarabu. Huyu bwana hakusoma wala hajui, lakini amejua kwamba si yake iko hivi. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wanajua, hata kama herufi hakuna fataha, hakuna dhumma, hakuna nukta, lakini Mwarabu ilikuwa anajua anaendelea. Ndio maana wale mabingwa wa lugha walikuwa wakienda vijijini kukaa na watu wa vijijini huko kusoma. Sasa kwa nini kule kwa hizi shakli fatha, dhamma, kule kwa hizi nukta Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Baada ya wasokuwa Waarabu kuingia kwenye Uislamu, wale ambao hawana salika ya Kiarabu ya kufahamu lugha ya Kiarabu, ili kuwarahisishia, ndio wanazuoni wakafanya juhudi, tufanyeje mpaka hao wasiokuwa Waarabu kuijua kuisoma Qur'an, tufanyeje? Wakasuguana sana, wengine wakasema tuweke herufi iwe hivi ili akisoma ajue hii inatofautiana na hii. Wakasuguana mpaka wakaja kukubaliana kwamba nuni tuiweke nukta moja juu, te tuiweke nukta mbili juu, thau tuiweke nukta tatu juu, bau tuiweke nukta moja chini. Ndipo tulipowekewa sisi tusiokuwa Waarabu, mpaka sasa tumekuwa na sisi tunajua kuisoma Qur'an. Lakini ilikuwa ikiwasumbua wale wasiokuwa Waarabu Qur'an ambayo haina shakli wala haina nukta, walikuwa wanapata tabu. Na haya yote yametokea kwenye karne ya pili ya Hijria, hasa hasa kwenye utawala wa Asr al-Abbas. Baada ya kuondoka ile Daulatul Umawiya, ikaja Daulatul Abbasiya katika mwaka wa 132 ilipoanza harakati za kielimu, ndipo ziliposimama wima, ikawa utunzi, hizo nahau zikaanzia hapo, hizo sarfu zikaanzia hapo kwenye karne ya pili, hizo sijui balagha zikaanzia hapo, hizo mantiki, hizo usuli zote zikaanzia hapo. Lakini ile kundi lililopita la karne ya kwanza kutokea mtume mpaka kufikia tabiina, ilikuwa wenyewe wakisoma hivyo hivyo, wakaenda hivyo hivyo. Juhudi zilifanyika zikawekwa jambo hili pamoja. Zipo riwaya kwamba zilianza tokea wakati wa utawala wa Ali ibn Abi Talib, kwa sababu yeye ndio aliyomwambia Ahmad bin Khalili al-Farahidi aandae jambo ambalo litasailisha na kuondoa mushkeli katika usomaji wa Qur'an. Wallahu aalam. Wengine wanasema imeanza hii kwenye karne ya kwanza wakati wa utawala wa mwisho wa Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo tumesaidiwa sisi shekhe, hizi shakli tumesaidiwa sisi.
Naam. Twende kwenye illa Allah.
Naam. Illa Allah wanasema ni al-istithna. Wengine wakasema Allahu ni mubtada marfu wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allahu ya'lamu. Illa Allahu ya'lamu, isipokuwa Allah yeye ndo anajua. Hawakutaka kuifanya ni badali ya man, qul la ya'lamu man, kwa sababu ukiingiza kule utakuwa umemfanya Allah naye pia ajui, si ndivyo eh? Ukiifanya ni badali ya man, maana Allah naye utakuwa umemfanya pia ajui ghaibu za mbinguni na kwenye ardhi. Kwa hiyo wale walioifanya kwamba Allah ni mubtada, habari yake ni mahdhuf, wao wanaifanya kwamba alistithna imekuja katika hali yake na Allahu hapo alipo ni mubtada. Tumeelewana? Wameifanya ni mulghatu illa la amala lahu min al-i'rabi, Allahu mubtada. Bila hivyo kwamba istithna ifanye kazi yake na Allah iingie na kule na itakuwa ni mshirikina. Wallahu a'lam.
Sasa ikiwa takdiru illa Allah ya'lam, pia ni mutaaddi, kuna mambo ya utaaddi na lazim.
Naam. Naam.
Inna Allah ya'lam. Kwa hiyo hicho ambayo anakijua ni hiko cha nyuma huko.
Na katika lugha ya Kiarabu
Ya'lamu al-ghaiba, inna Allah ya'lamu al-ghaiba.
asante. Na katika lugha mara nyingi inaondolewa maamul kwa lengo liifadati ta'mim. Sijui mnaelewa eh? Mara nyingi haitajwi mafuulu bihi kwa ta'mim. Mfano, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Amara, tumeelewana eh? Ya'muru, anamwamrisha nani?
Hakutaji.
Hakutajwa. Kwa lengo gani? Liifadati tamim, kwamba uadilifu uwe kwa kila kitu. Hakutaja afanywe nani wala asifanywe nani. Uadilifu afanywe Muislamu, uadilifu afanywe asiyokuwa Muislamu, uadilifu afanywe mnyama, uadilifu afanywe mwanadamu, uadilifu afanywe. Ndio maana ikutajwa maamuli. Kwa hiyo saa nyingine Allah anaondosha zile maamuli au mafuulu bihi liifadati ta'mim, na hii ndio ijazi al-Qur'ani ilivyo.
Tumeelewana? Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawatujua wala hawajui wao ni lini wao watafufuliwa, na wao wala hawajui ni lini watafufuliwa. Bali daraka ilmuhum, bali zimefuatana ilmu zao, fil akhirah, kuhusu akhira au katika jambo la akhira zimefuatana ilmu za hao manabii wote zimefuatana. Hakuna nabii aliyozungumzia akhira tofauti na nabii mwenzie. Tumeelewana eh? Hakuna nabii aliyozungumzia Uislamu tofauti na nabii mwenzie. Wote ni wale, ni vile vile anibudullaha wajtanibu taghut. Kwa hiyo Allah anasema bali daraka ilmuhu, bali zimefuatana ilmu zao fil akhirah, katika jambo la akhira. Bal hum fi shakkin minha, bali hao washirikina ndio wako kwenye shaka kutokana na hiyo akhira. Bal hum minha amun, bali wao ni vipofu kuhusu hiyo akhira, hawaoni. Kama vile anavyosema Zuhair bin Abi Sulma, saimtu takalifa alhayat wa man ya'ish 80 la abalaka yas'ami wa a'lamu ilma al-yawmi wal amsi qablahu walakinnani ma fi ghadin ami mufradi ni ami, jamu yake nini? Amun, hiyo amun ya sijui tumeelewana. Amun. Wa a'lamu ilma al-yawmi wal amsi qablahu walakinnani ma fi ghadin ami, ama elimu ya jana mimi ya kesho mimi sijui, ni siri ya Mungu, mimi sijui, mimi ni kipofu sijui. Kwa hiyo jamu mudhakkar salim yake hiyo ami ni amun. Bal hum minha amun, bali wao katika hiyo akhera ni vipofu, hawajui kwamba kuna lipi ambalo litawakumba katika adhabu. Wanajua tu ni adhabu, wataadhibiwa, lakini hawajui undani wa jambo hilo la kiakhera. Nafikiri tusimame hapa. Tumombe Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na fadhila zake ajalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali matatu. Naam. Naam. Wakasema sisi tumenuhusika, tumepata nuksi kupitia wewe. Umeelewana? Ambao nuhusi zao walikuwa wakitumia sana ndege kama tulivyokuzungumzia jana, wanamrusha ndege, kama ataenda upande wa kulia basi jambo lake hilo litafaa, atalitenda. Kama ndege yule ataenda kushoto, maana kuna mkosi, hatofanya jambo hilo.
Faqala ta'irukum inda Allah.
Akasema Allah kwamba tiba ya nuhusi zenu ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye atakaoondolea. Mkishikamana na Allah, hayo mnayoitikidi yote yataondoka.